Leo niko na mabinti ambao anakuwa hajui, hana uhakika kama ana mimba. Namna ya kupima mimba nitaelekeza njia nyingi sana. Taanza na Colgate. Colgate ni dawa ya meno. Colgate ukiichukua, iandae vizuri Colgate yako, alafu asubuhi amka, kojoa mkojo wa kwanza asubuhi, ukikoroga kwenye Colgate, ukikojoa ndani ilimo Colgate, basi itatoka povu. Kama ipo kawaida, basi hauna mimba, lakini likitoka povu kama lile la soda, basi wewe una mimba. Hiyo moja. Mbili, chumvi. Chumvi kwenye chombo ambacho hutumii, basi ukikojoa ndani ya chumvi humo, likitoka povu kama mjamzito huonesha povu. Kama lisipoonesha povu na chumvi kubadilika rangi kidogo kama kwenda kwenye unjano au kijani, lisipoonesha na lisipobadilika rangi, basi wewe hauna mimba. Ila likibadilika rangi na likaonesha povu, wewe una mimba. Lakini wakati huo huo unaweza ukachukua kitunguu saumu, kitunguu cha kawaida na kitunguu saumu, ukavikatakata vizuri, ukakojoa humo kwenye chombo ambacho umeweka mkojo wa asubuhi, dumbukiza, changanya. Basi ukishaona hivyo, kama una mimba utaona mkojo wa kijani utabadilika rangi, lakini usipobadilika rangi wewe hauna mimba. Kama utapenda kujua vingi zaidi, ukitaka kujua namna gani ya labda kama umepata mimba kwa bahati mbaya uitoe bila shida, basi usisite kuingia katika WhatsApp yangu nikakufunza, au wanataka uwahi mapema ili usiweze kupata mimba, basi usisite kuniona kwenye WhatsApp yangu kule, nitakufundisha kwenye group letu. Andika niunge, nitakuunga kwenye group ndani ya WhatsApp yangu kwa namba zangu hizo zinazoonekana hapo juu. Lakini kama unataka uwe unafanya tendo bila kupata mimba, nitakuonesha njia, lakini zipo njia za asili za kuweza kujifunza we mwenyewe ukatumia na usipate mimba. Asante kwa kufuatilia na tuko pamoja. Ingia kwenye WhatsApp, andika niunge, nitakuunga. Leo niko na mabinti.